Kwenye kamati ya elimu, afya na maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ambayo tuliyajadili kuhusu chakula mashuleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, chakula mashuleni tunapata taarifa kwamba kuna shule nyingi wanajitahidi sana wazazi kushirikiana wanafunzi kwa ajili ya kuchanga chakula cha kwenda shuleni ili watoto wale. Lakini inatokea changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kamati ile inamuhusu mwenyekiti ni mzazi, katibu ni mzazi, lakini stokipa ni mwalimu. Nimejaribu kutembea kwenye shule kama tatu ambao nimepata maoni kwamba watoto wakati mwingine wanakosa chakula, lakini hawana taarifa kamili ya chakula ambacho walichanga wakisaidia na wazazi. Lakini stokipa hatoi ushirikiano kwa mwenyekiti na katibu ambaye ndiye wahusika wakuu na chakula hiki. Kwa hiyo nilipenda sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako na mamlaka yako ambavyo unavyoipenda elimu ya Rorya, nilikuwa naelekeza makatibu tarafa wapate nafasi ya kukaa na watendaji wa kata pamoja na waratibu elimu kata ili waweze kubaini haya maswala ili tuweze kuyafanyia kazi kwa pamoja. Na mimi mwenyewe nimepanga kuanza ziara, bado nafanya tu budget, angalau ndani ya wiki mbili zijazo nafikiri bajeti yangu itakuwa imekaa vizuri, nikishirikiana na maafisa elimu wetu wa wilaya ili tuweze kufanya ziara ya ukaguzi wa changamoto hizi kuhusu chakula, utoro. Na kuna kamati moja ambayo katika kamati yangu tunaongelea sana, ambayo inahusiana na udhibiti ubora wa elimu mashuleni. Katika kamati yangu napata taarifa hii kwamba walimu wakuu wote wana taarifa hizi na wameelimishwa, lakini kamati hizi kila mdhibiti akitembelea anazikosa na hakuna ushirikiano hata kidogo, licha ya walimu wakuu wote kuwa na taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba na hili nitalijumuisha kwenye ziara yangu. Nitakuwa na ziara ya mambo matatu. Ya kwanza ni hiyo ya kuangalia utoro, ya pili ni ya kuangalia kamati ya udhibiti wa elimu mashuleni, na ya tatu ni kamati ya chakula, ili angalau tuweze kulinda ile nafasi yetu tuliyopata kwa mkoa namba 2 na tuweze kutafuta nafasi nyingine nzuri zaidi.